Huenda mkataba alionao Moussa Balla Conte ndani ya kikosi cha Young Africans ukawa na nafasi kwenye hichi ambacho tunakiona, kwa maana ya performance ambayo inaonekana kuwa imeimarika, hasa kwenye kipindi ambacho taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba alikuwa anafikiriwa kutolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Singida, na ili likiwa ni dirisha dogo, probably tumeanza kuona miongoni mwa best performance ambazo Moussa Balla Conte ameweza kuzionyesha akiwa katika kikosi cha Young Africans. Sasa unajua, inawezekana pressure ya kuja kurithi nafasi ya Aucho pengine haikuwa pressure ambayo ilikuwa inatosha kwa Moussa Balla Conte, labda hata pressure ya kutokuwa ni mchezaji ambaye anacheza kila alipokuwa kwenye kikosi ama kwa muda ambao amekuwa mpaka sasa hivi, pengine hiyo pressure nayo ilikuwa inaonekana haitoshi kwa upande wake. Lakini kitu ambacho nafikiri kinakuwa kama ndo last resort kwa mchezaji wa namna hii ni kwenye kipindi kama hichi ambacho kunakuwa kuna hatari ya mabadiliko kufanywa kwa niaba yako kwenye kikosi. Unajua, nimejaribu kwenda kufuatilia mkataba wa Moussa Balla Conte. Of course details za mkataba wa Moussa Balla Conte kwa wanaokumbuka wanajua. Nitakachokuwa nakizungumza hapa sio kipya, lakini napenda kuamini wengi tunakumbuka. Lakini binafsi nimejaribu kwenda kujaribu kuzifuatilia details za mkataba wa Moussa Balla Conte na kujaribu kama kuunganisha doti ni kwa kiasi gani hili dirisha dogo linaweza likawa limeathiri ufanisi wa performance ambazo Moussa Balla Conte amezionyesha in relation na mkataba ambao aliusaini na Young Africans wa miaka 3. Unajua, mkataba wa Moussa Balla Conte kwenye kikosi cha Young Africans ni mkataba ambao ulikuwa unamhakikishia ongezeko la dola 1,000 kwenye mshahara wake kila mwaka. Moussa Balla Conte anapokea mshahara wa dola 12,000 kwa mwezi, lakini msimu utakaokuwa unafuata hicho kiasi kitapanda na kuwa dola 13,000, na msimu wake wa mwisho kwa maana ya kuelekea mpaka msimu wa mwaka 2028 Moussa Balla Conte atakuwa anapokea mshahara wa dola 14,000 kwa mwezi. Hayo ndiyo makubaliano ambayo Young Africans waliyaweka na Moussa Balla Conte kwenye mkataba wake wa miaka 3 kwamba kutakuwa kuna ongezeko la dola 1,000 kwenye kila msimu wa kimashindano kwenye mkataba alionao. Lakini signing fee ya Moussa Balla Conte imegawanywa pia kwenye misimu mitatu vile vile. Yaani mkataba wa miaka 3, unajua miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa mikataba mikubwa sana na Young Africans msimu huu ni Moussa Balla Conte, na mkataba wake umewekwa kwa vipengele tofauti tofauti. Mkataba wake kwenye upande wa signing fee unaeleza kwamba atakuwa anapokea dola 60,000 kila mwanzo wa msimu. Ina maana hivi sasa katika dola 180,000 Moussa Balla Conte amepewa 60. Ina maana mwezi wa 8 2026, kwa maana mwaka huu, atapata 60,000 nyingine, kisha mwezi wa 8 mwaka 2027, August 2027, atamaliziwa 60,000 nyingine kulingana na makubaliano ya kimkataba ambayo aliingia na Young Africans. Lakini hapa kuna kitu kimoja muhimu na huenda pia ndiyo ikawa msingi wa video yangu, tukawa tunajaribu pengine kuangalia hivi vitu kiundani zaidi. Hapa tunajaribu kuangalia kwa undani sana. Unajua kuna lugha tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinatumika kwenye haki za kimkataba. Moussa Balla Conte kwenye swala la mshahara wake, hata kama angetolewa kwa mkopo mathalan kwenda Singida, mathalan hypothetically tu, taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba uwezekano huu ulikuwa ni mkubwa, pengine hatujui mwafaka wa viongozi utakuwaje, lakini kama kutakuwa kuna mwafaka wa kutolewa kwa mkopo, mkopo huwa hauna shida mara nyingi, kwa sababu itakavyokuwa makubaliano ya klabu kuhusu nani atalipa kiasi gani, nani atalipa kiasi gani, hayaendi kuathiri kile ambacho mchezaji atakipata mwisho wa siku. Mshahara wako utakuwa pale pale tu, kitakachokuwa kinabadilika ni kwenye mgawanyo wa majukumu ya nani atakulipa kiasi gani cha huo mshahara na nani atatoa asilimia ngapi ya huo mshahara. Lakini mshahara ambao Moussa Balla Conte highly likely anaupata ungeweza kuwa ni huo huo hata kama angetolewa kwa mkopo mathalan, au hata kama mpango ni huo, highly unlikely mara baada ya hichi ambacho tumekiona. Lakini kuna kitu kinaitwa signing fee. Signing fee kwa muktadha wa soka la Kiafrika, na hapa tunapaswa tuelewane kwa umakini sana. Signing fee kwa muktadha wa soka la Kiafrika na kwenye baadhi ya vipengele vya kimkataba ni kitu ambacho kinaweza kubadilika kulingana na mazingira. Sasa basi, ninachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba mchezaji katika mazingira kama ya Moussa Balla Conte, sehemu yoyote, pengine hata yeye mwenyewe, unapomtoa kwa mkopo katika utaratibu kama huu na kwa mkataba ambao yuko nao na kwa signing fee ambazo zinatakiwa ziendelee kulipwa kila msimu, kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na mabadiliko ya hizi signing fee ama malipo yake kwa ujumla kulingana na jinsi ambavyo mkataba utakuwa unaeleza, kwa sababu kwenye mkataba kuna kitu kinaitwa addendum language. Addendum ni neno lenyewe, addenda ndo msingi wa hili neno. Addenda ni Maelezo ya kimkataba ambayo yanaweza kubadilika kulingana na hali itakavyokuwa. Yaani ni baadhi ya sehemu ambazo kwenye mkataba zinaweza kubadilishwa kulingana na kitu ambacho kinatarajiwa kutoka kwa mathalan kwa mchezaji, kwamba pengine isipofikiwa performance hii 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 au tusipoona kitu moja mbili tatu kutoka kwako, tunaweza kubadilisha muundo wa kiasi ambacho tulikuwa tukulipe, au tukajaribu kutengeneza structure mpya ya kwamba je, tukulipe kama tulivyokubaliana au kutakuwa na mabadiliko mengine ambayo labda sisi tunaona yanaweza kuwa na manufaa kwa upande wetu. Hichi ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa situation ya mtu kama Moussa Balla Conte, hasa kama anakubali kutolewa kwa mkopo. Kuna baadhi ya vilabu vingi ukikubali kutolewa kwa mkopo mchezaji, maanake automatically unaweza ukajikuta ukaambiwa kwamba maadamu umetolewa kwa mkopo na hukuwa unatutumikia sisi kama mchezaji wa kikosi cha kwanza, tuna nafasi ya kuweza kubadilisha hii signing fee ambayo tulikuwa tumekubaliana mwanzo. Signing fee za Kiafrika, hasa kwa zile ambazo zinakuwa zimegawanywa kwa miaka kadhaa, zinakuwa na uhakika kimakaratasi, lakini kiuhalisia uhakika kukipata kile ambacho kimeandikwa utatokana na performance yako kwa ujumla. Yaani performance yako ndo leverage yako kwa kile kipindi ambacho ule mkataba unasoma wewe kuweza kupata ile signing fee kama mlivyokubaliana. Kwa hiyo kuna lugha inaweza ikaandikwa, mfano wakasema all signing fee yoyote ambayo imegawanywa. Kuna baadhi ya mikataba huwa inaandikwa hivi: signing fee yoyote ambayo imegawanywa italipwa kulingana na jinsi ambavyo mchezaji ataweza kubaki akiwa amesajiliwa au akiwa anaweza kupatikana kwa ajili ya kutumika kwenye kikosi cha kwanza. Sasa basi, ukikubali kutolewa kwa mkopo kwa kesi ya mtu kama Moussa Balla Conte, kwa maana ya taarifa zilivyokuwa zinaeleza, huenda kukawa kuna room ya viongozi wa Young Africans kutwist signing fee ya dola 60,000 ambayo ilikuwa ilipo kwa Moussa Balla Conte mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa sababu anasikiliza, tulikupeleka kwa mkopo, ina maana ulikuwa hupatikani kama sehemu ya kikosi cha kwanza kwa nusu msimu huu ambao tumekutoa, ina maana tunaweza kutwist hii signing fee yako. Lakini kuna phrase nyingine ambayo inaweza ikatumika, wakakwambia kwamba uhakika wa wewe kupata kile ambacho tumekubaliana kwa maana ya malipo ya signing fee ambayo ni endelevu yanapatikana kulingana na uhalisia wa jinsi ambavyo utakuwa unashiriki kikamilifu kwenye mechi za kiushindani ukiwa umevaa uzi wa timu yetu. Kwa hiyo uhakika wako wewe wa kuendelea kupata kile ambacho tulikubaliana kwenye mkataba ambao tuliingia utatokana na wewe ushiriki wako utakavyokuwa kulingana na jinsi ambavyo utakuwa unapatikana. Ukitolewa kwa mkopo, automatically mkirudi tena kwenye meza, ile ile signing fee ya dola 60,000 inaweza isiwe hivyo wakati mwezi wa 8 utakapokuwa unafika. Sasa hivi ni vitu ambavyo kwenye mikataba ya wachezaji wengi wa Kiafrika vinakuwa vipo. Sisemi kwamba labda ndio kitu ambacho labda kinaweza ikawa kinamfanya Moussa Balla Conte awe ana perform, lakini uhalisia ni kwamba Moussa Balla Conte anajaribu kunusuru, niseme, unajua mkataba wa Moussa Balla Conte ukijaribu kuutizama ni mgumu kwake, lakini pia ni mgumu kwa Yanga. Yanga unajua kuvunja tu mkataba wa Moussa Balla Conte sio kitu rahisi kama hivyo ambavyo watu wanafikiria. Lakini mwisho wa siku pia Moussa Balla Conte naye kutolewa kwa mkopo ni lazima kuna baadhi ya sehemu, pengine sio kwenye mshahara, lakini kwenye baadhi ya sehemu zingine, kwenye signing fee, hasa kama ni signing fee ambayo ni endelevu, hapo kuna namna ambavyo Moussa Balla Conte ingeweza kumgusa kama kisheria mkataba ungeandikwa kama hivyo ambavyo nimetoka kuelezea kwenye baadhi ya phrases ambazo nimezitumia. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine kama vile mkataba wako ulikuwa unaeleza kwamba kulikuwa kuna dola 500 ambayo angelipiwa kwa makazi yake kila mwezi. Hichi ni kitu ambacho inawezekana kabisa ukitolewa kwa mkopo, klabu ikasema hichi ni kitu ambacho sisi tungeendelea kukilipa kama ungekuwa na sisi, lakini ukiondoka tunaweza tukawa kwenye mazingira ya kukuacha katika hali nyingine tofauti na hao ambao watakuwa wanakusimamia kwa wakati huo. Kwa hiyo ukijaribu kutizama, nimejaribu tu kuwa mdadisi sana sana. Unajua signing fee ambayo inagawanywa katika vipindi tofauti tofauti, unaweza ukajikuta mwisho wa siku ile signing fee inakuwa suspended, pengine inaweza ikaondolewa kabisa. Yaani unaweza ukaambia bwana, sikiliza, madam haukuwa sehemu ya kikosi kwa nusu msimu, hii signing fee ya mwezi wa 8 ambayo tulikubaliana hii hatuwezi kuiweka, kwa sababu sisi mkataba wetu tulikuwekea 1 2 3, na mchezaji unakuwa huna namna unaweza ukapingana na hilo. Lakini pia klabu inaweza kuwa kwenye nafasi ya kusema sikiliza, tunataka tuzungumze upya kuhusu hii signing fee. Kwa hiyo all in all, performance ambayo Moussa Balla Conte ameitoa dhidi ya Azam, well and good for him. Kwanza yule ni mchezaji ambaye amelipwa na ameletwa kwa ajili ya kuifanya kazi ambayo wengi walikuwa wanaamini ni kubwa kwa upande wake, lakini mwisho wa siku hili ambalo limekuwa likizungumzwa la yeye pengine kutokuwa flexible sana kukubaliana na mkopo na hata kuperform vizuri katika kipindi ambacho dirisha liko wazi, inakuonyesha ni kwa kiasi gani huyu mchezaji Anajaribu kuunusuru msimu wake kama mchezaji, lakini pia kuna maslahi marefu ya kimkataba ambayo yamegawanywa ambayo pia yanaweza yakaathirika endapo hatoamka mapema na kuperform.